Na watu wa kawaida, ili tujue maisha yetu yanaendaje na kutumia fursa tulizokuwa nazo. Unaweza ukakutana na tajiri sasa hivi, lakini wewe tunavyomsalimia anasema huyu hamna kitu, siwezi kutengeneza dili na huyu mtu. Lakini kwa sababu tu uko smart smart hivi kidogo, mtu anajenga uaminifu, mambo mengine anakwenda. Kwa hiyo hizi notes tutawapatia, lakini pia muwe huru. Mimi niko kijana wenu, niko tayari kuwasaidia kwa question zote ambazo tutakazokuwa nazo. Nadhani tutakutana tena Ijumaa kwenye swala la makulaji na vitu vingine kama hivyo.
Asante Juma.
Swala jingine, swala jingine ni lile la UVAAJI wa pensi.
Swali la pili, pensi ina nafasi gani kwenye ustaarabu?
Jamani, swala la UVAAJI wa pensi, pensi ni kivazi kinachovaliwa ukiwa huru na mtu ambaye hana karaha kwako. Mfano, mwanamke anaweza kuvaa pensi mbele ya mumewe na mume anaweza kuvaa pensi mbele ya mkewe. Hapa hakuna tatizo. Lakini huwezi kutoka na pensi alafu ukaenda kwenye serious issue. Au huwezi kutoka na pensi ukatembea ukaenda sokoni. Huwezi kutoka na pensi ukatembea. Yaani kuna hadhi fulani inashuka. Kama watu walikuwa wanakuheshimu sana, wakianza kukuona na pensi, kwa watu ambao wana maadili kidogo tu anasema, mbona kama nilikuwa namuona huyu mzee mtu wa maana sana, vipi tena? Lakini ni kwa sababu tu, na ndio maana kuna vitu vinaleta question mark. Kulikuwa na mjadala mmoja mkubwa sana kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii wakati wa Obama. Obama alitoka na mkewe Michelle, walienda zao Scandinavian country kwenda likizo ya kawaida. Alipofika kule, Michelle Obama akavaa nguo ya ndani ile ya mwisho kabisa, akaenda nayo beach. Swali likaja, inakuwaje presidential picture inakwenda katika mfumo kama ule? Watu wanajiuliza, je, kwa sababu alikuwa vacation yuko huru kufanya vile au amekosa maadili? Ukija katika scenario kwamba alikuwa vacation, you are right, lakini tuangalie yeye ni nani. Kwa hiyo kuna mavazi mengine yanatulimit kwa sababu tunajenga heshima zetu. Kwa hiyo kivazi cha pensi si katika vivazi vinavyovaliwa katika uhuru wa kawaida. Ni vazi ambalo linavaliwa ukiwa katika uhuru wako ambao wewe na unayevaa hakuna tatizo. Umekaa ndani kwako, una harakati zako, umepumzika, unataka kupata kahwa, unataka kupata juisi ya tende, unataka kupata urojo, unataka kupata supu ya pweza, hapo piga pensi yako na mambo mengine na feni vizuri na IC, mambo mengine yanakwenda vizuri sana. Asante sana.
Asante Juma, wakati uko hapo bado nafahamu ya kwamba kwenye itifaki na ustaarabu kuna nafasi ya common sense, ndio ulikuwa ninamalizia. Common sense ikwambie wewe kama mwanataaluma, wewe kama mjasiriamali ufanye nini basi kizuri ambacho inaweza kukupitisha upande wa pili. Niongeze tu kwenye ile swali lililoulizwa la kwanza kabisa, ikiwa unahitaji kujinoa vizuri, sifanyi matangazo lakini nakukumbusha, mimi pia nimepita chuo cha diplomasia Dar es Salaam, wanatoa pia hizi kozi. Nenda pale. Ukiwa Zanzibar pia unaweza ukaja kwenye vyuo vya Zanzibar hapa vipo na ukapata mambo haya.
Tupo, Ya, tupo.
Asante. Swali la mwisho online wanaotutazama, kuna mtu kauliza, je, kuvaa tai tu bila koti ni ustaarabu? Yaani umevaa tu tai na suruali na shati safi ukachomekea, na inawezekana una Oxford shoes, yes, una mkando unaenda na kiatu, lakini tai na shati vipi bila koti?
Ukivaa tai na koti, ukivaa tai bila koti manake you are out of duty. Umepumzika. Tafsiri haraka haraka.
Mambo hayo.
Yaani ukivaa tai, kwa mfano hapa mzee wangu akisema anatoa koti, manake yuko mapumzikoni. Na ndio maana unakuta viongozi wengi wakiwa ofisini wanatoa makoti wanaweka kwenye henga, anabaki yeye tu na shati lake na tai, anachapa kalamu, anafanya uteuzi, anafanya nini, vitu vinaenda hapo.
Au lunch time hivi.
Yeah, yani maana yake ni kwamba ukiwa umevaa tai na shati tu, maana yake uko somehow relaxed. Kwa hiyo si katika vazi zuri la kukutana na watu. Ni vyema ukamalizia koti au ukatoa tai ukavaa koti ili kukutana na watu. Si katika kwa sababu unajua utaratibu huu ukikutana na watu ndo anakupima kwamba wewe uko sawa hauko sawa. Kwa hiyo ukiwa umevaa, hasa kama umevaa hizi suruali zetu hizi za vitambaa sijui na nini za kushona makoti haya na manini. Kwa hiyo ukivaa tai tupu bila ya koti si katika vazi ambalo limekamilika, halipo. Hili vazi halipo.
Asante, tumpige makofi mengi Jumaa wakati anamaliza. Najua muda usingetosha na kimsingi hajagusa kabisa eating etiquette, ustaarabu wakati wa kula. Wakati mwingine tutapata nafasi bila shaka.
Nashukuru sana.
Tufanye hivyo. Asante sana.
Asanteni sana.
Shukran sana.
Karibuni sana Zanzibar.
Asante. ATAPE AGM na Retreat 2026. Come on, mbona tumenyongonyea sana? Tusimame, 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 tusimame. Tusimame kidogo tujinyoshe, tunyoshe makoo yetu, tumekaa muda mrefu. Kwa muda naomba sasa wakati nasema hivi, Wale choristers tujiandae, lakini pia muda si mrefu nitamleta kwetu katibu mkuu wa ATAPE Taifa kwa ajili ya matangazo. Tuimbe chorus hii, ukimaliza chorus hii msalimie rafiki hapa unapoenda kuimba. Asante Yesu. Asante Yesu. Te Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Labda tutambue tu wale walioko wengi hapa ndani ambao wamekuja katika mkutano huu wanaomshukuru Mungu kwa kuwa hapa, wapunge mikono yao juu namna hii. Okay, tunamalizia chorus. We thank you Jesus, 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 we thank you Jesus. Hallelujah. Basi tuketi, naomba sasa nimkaribishe kwetu katibu mkuu wa ATAPE Taifa kwa ajili ya matangazo, na kisha baada ya hapo nitaomba choristers waliotusaidia asubuhi ikiwa wameshaandaliwa watapita mbele kwa ajili ya wimbo nambari 40 kuwakaribisha mhutubu wetu wa mchana wa leo na Pulpit Team. Katibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo wakati. Si hata kama mmetokewa hivi, inaonekana kama mmetekewa tekewa. Sasa ndiyo wakati. Amen. Nimekutana na Hamis Juma Hamis, nikawa namuuliza kama mimi nimezingatia protocol.